Yes, kama kawaida siku zinasonga sana. Naitwa Afro Pentagon, mwanahabari asiye na mipaka. Leo kama jana na kesho, mazee, tunazidi kujituma, tunazidi kuonyesha tu watu ya kwamba mayouth ni watu wenye wanajitambua na wanajituma kwa maisha na wanajipanga. Leo niko na mgeni na ningependa msikize mwanzo hadi mwisho, mkajue mengi sana, ni vipi aje na anajipanga vipi kwa maisha yake. Ni aje madam?
Poa sana.
Ya, unaitwa nani?
Naitwa Grace Namboso.
Grace, tumekutana na wewe. Unajua sisi hii ni channel ama platform ya mayouth. Sisi hupenda kuongea na kujiexpress tu, kuonyeshana watu ya kwamba mayouth ni watu wenye wanajielewa na wanajitambua na wanajua penye wanatoka na penye wanaenda. Sijui wewe maisha yako ya kila siku hujishughulisha na nini?
Mi ni mwanafunzi, nasoma Sang'alo, niko second year, nafanya diploma in procurement. Apart from that, mimi ni mwanamitindo, napenda fasheni kwa sana.
Wewe ni comrade unasomea procurement na tena ni fashionist, mwanamitindo.
Yeah. Model.
Ehe, hivyo si ni vizuri sana.
Yeah.
Sisi hupenda tu kuongea, tunaelimishana tu na tunaelezana ukweli. Sijui hii kosi yako ya procurement ni kosi yenye unaipenda ama ilikuwa kwaje?
Naipenda, siwezi fanya kitu sipendi, naipenda, ndo maana naifanya. Yeah.
Na kwa hisani tu ya mafans na watu wenye wanatufuatilia pale nje na mtu mwenye angependa kujua zaidi, sijui mtu mwenye anasomea procurement anashughulika na mambo yapi?
Procurement ina deal na supplies. Yeah. Supplies generally.
Supplies, unaweza elaborate kiasi mtu aelewe, yani kuna ile mwenye anaweza vutiwa ama angetaka kusomea pia ile course, at least unampa hint ama unampa ule mwanga na morali ya kufanya pia hiyo course.
Procurement tuseme ina deal na mambo na tendering na mostly hatuwezi kosa procurement office in an institution, in any government institution, juu vitu zikiingia kwa hiyo institution ama zikiingia hapo mahali lazima zikuwe bajeti imepigwa huko procurement offices ndo vitu ziingie. So majorly na deal tuna venye vitu zinaingia na kutoka, venye zinatumika, venye zinakuwa dispatched hivyo kwa institution. Yeah.
Sasa procurement nyinyi mna monitor vile mambo inaraniwa kwa ministries ikiguzia fedha, supplies, movement, yani goods and services.
Yeah.
Yeah. So wewe kama procurement officer, kwa sababu baadaye majaliwa Mungu akipenda, wewe ni procurement officer na utakuja ukuwe na manufaa makubwa kwa serikali na jamii kwa jumla. Sijui after graduation umejipanga vipi?
Niko na maono mingi. After graduation naweza taka nifungue my own farm za like kwa miaka tuseme 4 5 kuja, najiona nikisupply, nikideliver tenders kwa kampuni kubwa kubwa hivyo, najiona mbali sana.
Aha. Sasa uko na maono makubwa ya kujiendeleza kimaisha ukishatoka shule.
Yeah.
Ya, na ukiongea mambo na mitindo, umesema wewe ni mwanamitindo.
Yeah, mwanamitindo.
Eleza kwa tu mafans kuhusu wanamitindo. Grace, tueleze tu tuelewe.
Mimi ni commercial model ama high fashion and promo model, but I also do runways, but si rahisi nikuwe kwa runway. Na deal na high fashion na promo, nafanya promos. I'm the current Miss Sang'alo second runners up and the brand ambassador Kidosho Spas Western Region. I also train at Charity Models Club where we train watoto kuanzia 2 years. Yeah, alafu pia mi ni brand ambassador wa Chavitenge. Tuna deal na manguo, tuna advertise manguo ya vitenge mostly zinashonwa huko. Designs hivyo. Yes.
Yeah.
Sasa kando na masomo yako ya procurement, wewe ni mtu wa showbiz.
Yeah.
Mwana mitindo.
Na mitindo.
Yeah, we appreciate that.
Yes.
Na ishikilie kabisa na utie bidii zaidi.
Yeah.
Yeah, sasa Grace, kwa maisha yako ya kila siku, vile unajaribu kubadilisha maisha yako, vile unajaribu kujituma, sijui who is your role model ama nani kupa motisha sana ya kutaka kuwa Grace, yule star Grace mkubwa zaidi?
Actually, my mom is my role model because she's my greatest and biggest fan. Yeye huni urge sana nitie bidii. Na niambia unaweza fanya kushinda hapo. Unaweza go for it. Yes, my mom is my role model.
Wow.
Yeah.
Basi inakaa mama wanafanya kazi nzuri sana sababu watu wengi tunakutana nao mostly wana recognize moms sana.
Kabisa. Yeah.
Yeah, na tunashukuru. Hata penye haka I think hii maongezi yetu ikimfikia atafurahia.
Sana, tafurahi.
Yeah, kabisa. Mzazi ni mtu wa maana kwa maisha ya kila mtu. Sasa Grace, kwa sababu wewe unasoma tena, kando na kusoma unasema wewe ni mwanamitindo. Mayouth men hapa nje, vile unaelewa hii dunia, watu wengi wanasema mayouth ni watu wenye hawajijui, hawajielewi, hawajitambui, but sisi tunapenda tu kuprovia dunia na watu ya kwamba sisi tuko na mwelekeo na tuko na mpangilio wa maisha. Sijui unaweza ambiaje mayouth hapa nje hivi, ana advice ama chochote yenye unaweza ambia mayouth na ma comrades at large hivyo?
Mimi kitu naweza ambia mayouth ni kujituma, kujituma, tujitume kama vijana juu nothing comes on a silver platter, by the way. Na huwezi keti hapo na u expect kupata kitu. So tujitume, tutie bidii na siku moja itajipa, tusikufe moyo. Yeah.
Ah, nafurahia sana. Yeah, sasa madamu, siku kama ya leo sisi we appreciate the beautiful ladies wenye Mungu aliwaumba akaweka kwa hii dunia, na tuna bahati sana leo tumekutana na wewe. Tungependa tu kuku appreciate. Indeed you are beautiful na unajituma kwa jamii, si kitu cha kawaida. Sasa umetueleza mengi kuhusu mipangilio yako, mambo yenye unafanya. Tungependa tu hata mafans pia washuhudie waone tu really you are beautiful. Ni ile tu sisi waambia warembo wenye tunaoji wanatembea tu kiasi, wanarudi, ni tunaendelea na ende vyetu, si ndio? Ni ile tu utatembea tu mpaka pale, alafu urudi na sisi tuendelee, si ndio?
Yes.
Mafans, she's beautiful. Umeona? Yes. Yeah, wewe ni mrembo.
Ah, asante.
Yes, hata naamini pia nyinyi mmeona. Yeah, so hivyo ndo si hufanya na kuonyeshana tu ya kwamba yani nipate kuonyesha tu mayouth ni watu wenye wanajielewa. Unaona?
Yeah.
Sasa sijui hii urembo Grace ako na mtu ama Grace ako peke yake anang'ang'ana kujirembesha peke yake ama kuna mwenzetu anamsaidia kwa urembo, kujibamba nini?
Kuna mtu.
Aha.
Yeah.
So Grace is taken.
Very taken.
Ah, sisi sasa tungependa kumjua. Tungependa tu like umcall ama tumcall tu tumu appreciate for being the owner of this beauty. Juu si rahisi, mademu wengi mara nyingi kama yuko na mtu wake anasemanga nikiona yeye ni wangu, kama siko na yeye si wangu. Lakini ukikuta demu anakutambulisha kwa watu, yeye inakuanga basi mnapendana sana. So ni ile tu sisi ucall tu tunamu appreciate. Yeah. Kwa hivyo si upenda kufanya hivyo ili watu wajue tuko straight. Sasa je, utampigia ama si tumpigie?
Mpigie. Yeah, hey.
Ni kitu simple tu, si ufanya hivyo.
Hey. Ama ni wetu. Nadhani ni wangu tu.
Kama si unamwamini?
Pia anakuamini na mnaaminiana.
Huwezi jua.
Mnaaminiana kabisa. Ah. Sasa ni ile wewe utaanza kuongea naye, unaweka hapa hivi.
Currently busy.
Ameshikika.
We. Ameshikika.
Aha. Sasa anaweza kuwa anafanya nini sasa hivi?
Ni mpigaji picha.
Ni photographer.
Yeah, ni photographer.
Aha. Na saizi ako studio anashughulika. Hii, ingekuwa fiti kama tungeongea na yeye. We like that.
The number you're trying to reach is currently busy.
Busy.
But ni vizuri juu hata kama hatujampata kwa simu, but umemtambua na umeadmit ya kwamba uko na mtu.
Yeah.
So na hivyo ndo si upenda kufanya. Unaona? Apart from your lover, mtu gani mwenyewe unapenda ama una appreciate kwa kuwa muhimu kwa maisha yako?
Napenda mamangu.
Your mom.
Yeah, my mom is my everything. I love her.
You love mom so much.
Kabisa.
Tunaweza mu appreciate.
Yeah.
Yeah. Call mom kwa sababu we have tuko na watu tofauti tofauti wenye wako na muhimu kwa maisha yetu. Naona. So call mom, mpongeze tu, umefanya kazi kubwa.
Yeah.
Tun, tun, tun. Madhe, madhe. Hata pia mi napenda mamangu sana. Najua watu wengi hawapendagi kushika namba mgeni. Pendi kushika namba mgeni kabisa. Yes, Grace, tunashukuru sana. Yeah, at least wewe utakuwa mfano mwema kwa vijana hapa nje. Wengi wameona uko shule unasoma, tena bado unajituma, unafanya mambo na mitindo, na zaidi ya yote wewe uko na mtu wako. Mtu akikuona pale kwa street, town, wapi atajua, ah, huyu ni mtu wa wenyewe. And we respect that. That's what we want. My youth men, penda mtu wako, shikana na yeye, mambo mengine tuachane naye. Grace, umeona na wenyewe, hata mimi I respect that. Yeah. So tunawashukuru sana wale wenye mmesubscribe kwa YouTube channel yetu ya Afro Pentagon, na kama mazee bado hujasubscribe, ingia pale YouTube, search Afro Pentagon, subscribe, na utakuwa unasaidia sana Afro Pentagon kufikia watu wengi.